Salama nzuri, naitwa Zamda Ngonyani, nilikuwa mwenyekiti baraza la wanawake kanda ya Kusini. Nimedumu kwenye hiki chama zaidi ya miaka 20, wakati nikiwa kijana kabisa. Nimepambana kwa hali na mali, nilikipenda sana chama changu. Lakini sasa kwa sasa chama kimeingia dosari, hakuna kuheshimiana tena, hakuna utu tena. Unakuta vijana wadogo wanakutolea kashfa, unakuta hata BAWACHA wenyewe kwa wenyewe hamheshimiani, protokali haifuatiliwi, mkubwa au mdogo haheshimiki. Unakuta hata mwenyekiti wa chama mkoa wa Ruvuma anaitwa Nicolaus Mapunda, yaani yeye ndo amekuwa kikwazo kikubwa sana. Ni mtu wa kutengeneza migogoro, ni mtu wa dharau kubwa. Nafikiri hata mwenyekiti wangu wa kanda Mheshimiwa Mayala aliondoka Chadema sababu ni hizo hizo. Na mimi of course, yani pamoja na changamoto zingine unazivumilia, lakini yeye is too much, mshindwa, kwa sababu yeye yuko kwenye chama kwa ajili ya maslahi binafsi. Yaani ana vitu anavitafuta ili apate maslahi. Otherwise atengeneze wanawake ambao ni kama wanawake wake zake, wawe madiwani, wawe wabunge au wabunge viti maalum. Sasa anakuta mimi nina story kubwa sana ndani ya chama. Kwa hiyo anakuta mimi ni kikwazo pale juu. Kwa hiyo lazima anirushie mawe. Kwa hiyo nimeona haina sababu kama Mheshimiwa Mbowe ambaye ni mwasisi wa chama anatukanwa vile, anadhalilishwa vile, aheshimiki. Sasa nitakuwa mimi? Si bora niwaachie tu nikae pembeni. Kwa hiyo nimeamua kuachia chama chao, nimerudi CCM. Chama ambacho nafikiri wananifahamu toka nimezaliwa mpaka umri huu. Yawezekana wataniheshimu ndugu zangu. Kwanza wameonyesha upendo, wamenipokea vizuri. Kwa hiyo natarajia mazuri na upendo nikiwa ndani ya CCM. Nilichovutiwa Chama cha Mapinduzi, waziri mkuu wa sasa, yani yupo vizuri, ana mchezo ndani ya chama na nje ya chama. Vile vile makamu wa rais Mheshimiwa Nchimbi yuko vizuri ndani ya chama na nje ya chama. Yaani kwanza nimevutiwa na ule uchapaji kazi wao, wanachapa kazi sio mchezo. Yaani CCM sio siri, saizi wanachapa kazi aisee. Yaani wapo bize na kazi. Yaani ukikaa baadhi ya viongozi wa CCM wanakupa mipango kazi. Utasikia sijui mbunge atakuja lini, tunataka kumwandalia mkutano, vijana wamejiandaa, wanataka kuongea na mbunge. Yaani ni masuala ya maendeleo. Kwa hiyo naamini na nimeshafuatilia kiundani, CCM huwa wanayamaliza. Yaani ukitokea mgogoro ndani kwa ndani wanawahi kumaliza. Sawa. Kwa hiyo nahisi saizi CCM ni ile CCM mpya, sio ile ya katikati. Maana kuna ile CCM ya kwanza ilikuwa nzuri, afu katikati iliingia migogoro. Lakini saizi kwa maono yangu na akili zangu na upeo wangu, naona ni CCM mpya kwa kweli. Kwa hiyo nimeridhika na ninajua wameshanipokea vizuri na nitaishi nao vizuri kabisa kabisa, sina hofu kabisa. Ndio maana kabla ya kwenda CCM au chama kingine cha upinzani nilikaa, nilifikiria sana na nilichunguza sana, nilifuatilia sana, nikavutiwa na CCM. Kwa hiyo nimerudi CCM.